Huyu mzee anaitwa Wilson, kuna huyu assistant wake anaitwa Zara. Kuna maelekezo kidogo ya kazi walikuwa wanapeana pale, ila Zara hakuwa kafunga vifungo vya nguo yake vizuri. Kwa hiyo mzee akabaki katolea macho kwenye kifua kweli, yani mpaka maneno yakawa magumu kumtoka. Huyu Wilson ni baba na ana mke wake mmoja anaitwa Alison. Leo mzee alikuwa akamletea mke wake zawadi ya nguo na nini pale, mama akapokea kwa bashasha kubwa sana pale, ila mama kuziangalia tu hivi akasema hizi nguo ni ndogo na hazitomtosha kabisa yani. Mzee akasema lakini nakumbuka majuzi tu nilinunua nguo kama hizi na nilinunua saizi hii hii, imekuwaje tena leo? Alison akajibu ndio, lakini kaongezeka mwili sasa hivi. Mzee akashangaa, miezi miwili ushaongezeka tena jamani, utaongezeka mpaka lini wewe? Unataka kupasuka au vipi? Akachukua na zile nguo anasema hata hivyo hazikuhusu tena hizi, mimi sijui hata nazichukua nazipeleka wapi huko, maana ilikuwa ni zawadi special kwa ajili ya mke wake. Hii familia imebahatika kupata mtoto mmoja anaitwa Lucia. Wapo mezani hapo wanakula baba na mwana. Mzee akachukua sahani ya mama na akapunguza chakula kingi kishenzi. Dogo akashangaa na ikabidi aulize kwanza, mzee kwa nini sasa umefanya hivyo? Yaani kwa nini umepunguza chakula cha mama? Akamjibu kuna watu hawatakiwi kula kabisa humu ndani na kuna watu wanapaswa kula chakula kidogo sana humu ndani. Mama anakuja pale anakuta sahani yake imepungua. Akauliza shida nini kwenye chakula changu? Mbona kimepungua kiasi kikubwa kama hichi? Dogo akamwambia baba kapunguza chakula chako, kadai eti kwamba kuna watu hawatakiwi kula chakula kingi humu ndani. Ai, mama akakaa kishingo upande tu pale, lakini hakupendezwa kabisa na tabia ya Wilson. Baada ya muda ukiwa chumbani, mama akamuuliza ndio umefanya nini sasa kupunguza chakula changu? Mzee akamwambia kwa sababu wewe ni kibonge, hutakiwi kula vyakula hovyo tu. Huoni hata kama unaendelea kuwa mkubwa kama nyumba. Asubuhi ikifika, mzee anamwamsha mkewe asubuhi na mapema kweli, aende akafanye mazoezi kwa ajili ya kupunguza mwili wake. Ilikuwa ni asubuhi ya saa 10 hivi. Maskini mama hata usingizi ulikuwa hujakwisha vizuri, lakini ndio hivyo, mzee alikuwa anamforce aende akafanye mazoezi huko. Siku inayofuatia zile nguo alizokuwa akamnunulia mke wake kazileta huko ofisini kwa ajili ya kumpa Zara, yule assistant wake. Sasa mzee kashaanza kumulika upande wa pili bana, kwenye bodi dogo dogo na nini. Hata ikifika ni mida ya usiku, mzee anamkataa kabisa mke wake, na kingine hataki tendo kabisa yani. Anasema hawezi kuenjoy na mwanamke kibonge kama huyu. Na kingine akawa anamuona mke wake kama kero tu nyumbani. Akawa pia anajaribu kupunguza baadhi ya vitu vya mafuta mafuta mezani kama peanut butter, akawa kaitoa kabisa kwenye mlo wa asubuhi. Na Lucy akauliza shida nini? Mbona baba siku hizi umeondoa peanut butter kabisa mezani? Akajibu kwa sababu kuna watu hawatakiwi kabisa kuona hivyo vitu. Wakiviona watatumia na wataendelea kuongezeka kuwa kama jumba kabisa. Wananenepeana tu hovyo, wanakuwa wazembe kabisa. Sasa yale maneno ni wazi yalikuwa yanamlenga Alison. Alison mke wake sasa haina tofauti na matusi kabisa, kumdhihaki mtu mbele ya mtoto wake kabisa, na kingine kumtolea maneno mabaya kama hayo. Kwa hiyo mama akawa anajihisi vibaya sana yani. Wakati mwingine akawa anajifungia chumbani analia kishenzi. Upande wa mzee leo alimpa Zara ofa nyingine watoke out kwenda lunch kwa pamoja. Zara akashukuru sana unaambiwa, na akaongezea maneno mengine kwamba ni kwa muda sana hajatoka kwenda out na mtu yoyote yule. Mzee akaona wait a minute, kwa hiyo unataka kuniambia wewe na uzuri wote huu upo single? Na usinichukulie vibaya, nataka kujua tu hilo. Zara akasema hajapata bahati ya kuwa na mtu, yani hajapata bahati ya kuwa kwenye mahusiano. Wilson akaona kama hivyo basi, mimi kwa nini unaniita bosi? Niite kwa jina langu la kwanza Wilson na sio bosi tena. Akasogea na kwa ukaribu kabisa, siku hizi kazi zifanyike zero distance mzee, sio mambo ya kukaa huku na kule, ni kusogeleana kwa karibu kama hivyo. Kumbe upo single muda wote huo na unaambii kabisa. Akifika nyumbani siku hizi kitanda chote anajaa peke yake, hataki kabisa kulala na mke wake tena. Mzee anataka kujibwaga kwenye ile kitanda lote hilo peke yake. Alison akijaribu kuongea na mume wake kuhusu hilo, mzee anamwambia hakuna nafasi yako kitandani na hakuna pa kulala tena hapa. Maskini Alison hata kuwa mbishani sana na mume wake, akawa anatoka kwenda kutafuta sehemu nyingine ya kulala. Hii inaitwa Before My Eyes ya Mswahili. Humu ndani kuna usaliti next level naambiwa. Usipepese kushoto wala kulia, baki kati, twende kwa pamoja kutoka mwanzo hadi mwisho kabisa mwa huu mzigo. Kabla tujaendelea na huja subscribe, unanikosea sana mwanafamilia. Gusa alama ya subscribe ili kusudi tuendelee kuwa wengi zaidi. Haya, tuendelee. Kumbuka utakuwa na storyteller wako Nite Clay Mswahili. Siku hazikuwa nyingi kwa bwana Wilson, mapema sana akawa penzini na mfanyakazi wake, na penzi la bosi pamoja na assistant wake likawa motomoto sana. Unaambiwa mwendo wa kupiga kazi huko wamebebana na nini pale, wananyweshana vinywaji mdogo mdogo hapo. Mzee kaamua kuchukua kipotabo bana, hataki tena mwili jumba wa mke wake. Tabia ya mzee pia ikawa imebadilika kabisa, akawa anachelewa sana kurudi nyumbani, anarudi usiku wa manane. Familia yake pia anafanya kumsubiri mpaka wa manane huo. Mida hiyo ya usiku atakaporudi ndipo pia wapate kupumzika. Na pia akawa akirudi nyumbani kama kawaida, akawa anamzuia kabisa mke wake kulala naye, hataki walale kwa pamoja yani. Mama akamuuliza tatizo nini? Yeye hakupenda kuwa mnene kama hivi, anakula kiasi tu, haya ni mambo ya uumbaji. Mzee akasema hapana, wewe ndo tatizo, yani unakula kupitiliza. Mama akajibu unene ulikuja baada ya kumpata binti yao mdogo Lucia, Aha, kwa hiyo umeacha kulaumu uumbaji kwa sasa hivi, umetupia lawama zote kwa binti yangu. Yaani katoto kamoja ndio ushakuwa kibonge kama hivi. Je, ukipata wawili au watatu itakuwaje huko mbele? Haya bana, ile siku pia mama ilibidi atafute pa kulala tu, maana mzee aligoma kabisa kulala naye. Siku inayofuatia kuna vitu mama alikuwa anatafuta kwenye kabati huko, na inaonekana alikuwa anatafuta nguo vile. Kuna bahasha moja akao kaifuma mle ndani ya kabati, na bahasha yenyewe ni bahasha ya mwaliko. Akatoka na ile bahasha mpaka kwa mume wake. Akamuuliza, kumbe mwaliko wa dina na hujaniambia? Hujaniambia nijiandae tuende kwa pamoja eh? Mzee akamuuliza kujiandaa kivipi? Akasema atupie wigi lake, nguo fulani za kumshepu ili kusudi tuende dina. Akajibu uende dina? Uende dina na nani haswa? Yaani siwezi kutoka na mwanamke kibonge kama wewe. Natoka na wewe naenda wapi haswa? Unataka watu wanicheke barabarani huko? Alison akauliza kwani ubaya nini? Acha mzee aanze kutapika shombo pale. Akamwambia shida ni kwamba unakula sana. Umekuwa mata sasa, unajaza nafasi tu. Nakwambia tena punguza kula. Nakumbuka mke wangu ambaye nilimuoa alikuwa mwembamba mwenye body fulani hivi smart. Alison akatoka pale kwa hasira anasema kwamba hata kutaka kwenda kwenye hiyo dina. Huwezi amini mzee alienda ile dina bila ya mke wake, na pia kama kawaida akachelewa sana kurudi nyumbani, na kama kawaida pia familia yake ilikuwa inamsubiri. Wakamsubiri mzee wao mpaka aliporudi nyumbani. Mzee akaja kurudi kweli nyumbani, na kuna mtu alikuwa anaongea naye kwenye simu anasema kwamba nilienjoy sana muda nilokuwa na wewe. Hii ina maana alipokwenda alikuwa pamoja na Zara, na ndio maana wanapeana maneno matamu matamu kama hivi. Na mama alisikia kwa ufupi tu, lakini akawa kaelewa zaidi. Akamwambia ndo maana sasa hivi umeanza kuact kama hivi, yani tabia yako imebadilika completely, inaonekana umeshapata sehemu nyingine, si ndio? Ndio maana unaamua kuniumiza mimi. Akamwambia kama kuna mtu anajiumiza basi ni wewe peke yako, wala mimi sihusiki kabisa katika kukuumiza. Mwili wako umekuwa mkubwa, unajiumiza peke yako na mawazo tu. Kwa yale maneno makali ya Wilson, mama akawa anatia bidii sana kwenye mazoezi maskini, lakini leo katika kukimbia alikimbia akapitiliza, yani alivuka kiwango cha mazoezi, akaanguka na kwa bahati mbaya akazima hapo hapo. Kuna msamaria mwema alikuwa barabarani akawahi upesi kwenda kumsaidia pale. Upande wa pili kupenzi la side chick lipo on fire, unaambiwa uambi kitu wanapendana kishenzi yani wanapeana mikataba ya kazi huko, makumbato mengi na nini, full mahaba hapo. Mama alikuja kupata afadhali baadaye sana yani. Akawa anajiuliza mengi kichwani mwake, ni wapi alipokosea? Hakurudi hata nyumbani kwa muda ule. Mpaka ilipofika mida ya usiku bado alikuwa hajarudi nyumbani kabisa, na mzee alikuwa bize kucheza pool, wala hajali kabisa wapi alipo mke wake. Lucy akaja akamuuliza, kweli mzee upo bize kucheza pool hapa ikiwa una chembe hata ya uoga kuwa mke wako yupo wapi mpaka mida hii ya usiku? Mzee akasema, bana we, yule ni mtu mzima na wewe nenda ukalale huko, uache kuuliza yasio kuhusu. Mzee alitoka, lakini si kwenda kumtafuta mke wake, alitoka akarudi na Zara. Leo kaamua kumleta mpaka nyumbani kwake kabisa. Hii ni dharau iliyoje isee. Na muda huo huo pia Alison ndo alikuwa karudi nyumbani, akamtambulisha Zara pale, huyu ni mke wangu anaitwa Alison niliyekuambia tangu mwanzoni. Zara naye akatoa salamu ya kinafiki na nini pale. Mama akauliza, kwa hiyo yeye ndo anapaswa kunijua mimi na mimi nisimjue yeye ni nani, si ndio? Anauliza kwa nini akumtambulisha ikiwa yeye ndo mke halali. Wilson akamtaka dogo aondoke aende chumbani kwanza kupisha mjadala wa watu wazima. Akataka kugoma ila mzee akasisitiza kwa ukali, akaondoka kamenuna kishenzi yani. Mama akamwambia Wilson, nataka tuzungumze private mimi na wewe. Kinafiki Zara akasema tena, niwapishe basi nikae nje hapo. Wilson akamwambia tulia hapo, kama kuna ujinga wowote nataka kutapika ni bora utapike hapa hapa, kwa sababu hakuna jambo la siri tena, mimi sijali chochote kitakachotokea. Mama akauliza, kwa hiyo mimi nataka kutapika ujinga si ndio? Hivi unajua nimekuwa mjinga kwa muda mrefu sana, ila kwa sasa hivi imevuka mipaka isee. Akatoka pale akaenda paki mabegi yake yote, anaondoka sasa. Kama mzee kaamua kuleta malaya wake mpaka nyumbani, haina haja ya kuendelea kubaki kwenye hii nyumba ambayo anadharaulika kuliko kawaida, ni bora aondoke moja kwa moja. Lucy akakaomba sana maskini, kakaomba mamake asiondoke, kama vipi ondoke kwa pamoja basi. Mzee akasema hilo haliwezekani, na kingine pia bi mkubwa akamwambia kwamba abaki mpaka atakapopata sehemu ya kujistiri. Na mzee akamtaka Lucia arudi chumbani kwake. Lucia kakatii kweli, kakarudi chumbani mbio sana hivi. Lakini tuulizane kwanza hapa, huwaga mnajisikia vipi haswa nyie kina dada kuvunja ndoa za watu na nini, kuvunja ndoa ya mwanamke mwenzako kabisa eh? Na sisi wanaume ni kitu gani special huwaga kipogi kwa side chick kiasi unamwona mke wako kama kero kabisa, kero inayojaza choo nyumbani kwako tu, na unaona hata ikiondoka fresh tu. Yani kweli inafikia tu unamdharau mwanamke aliyekuzalia. Nijibieni hayo maswali kwenye comment hapo, na tafadhali sana hayo maswali nataka majibu yake. Mniambie kama kuna kauchawi huwaga mnapewa au vipi? Baada ya mama kuondoka nyumbani, mzee akaona sio kweli bana, kama Alison kaamua kuondoka nyumbani, basi ni bora mlete huyu Zara kama mke wake kabisa, yani amhamishie hapa hapa nyumbani. Kweli bana, siku sio nyingi Zara akahamia nyumbani kwake na akawa anajitia mwema sana kwa Lucia. Mara wote utanipenda, mimi sio mtu mbaya, Lucia akawa muelewi kabisa maneno yake na akamwambia kama kweli wewe sio mtu mbaya, ondoka nyumbani kwetu na uache nafasi ya mama yangu arudi hapa. Zara hakuwa anakubaliana na hilo kabisa, kwani yupo hapa kimaslahi. Licha tu ya mapenzi, bado yupo hapa kimaslahi yake binafsi. Maisha yakawa yanaendelea kama kawaida ndani ya nyumba na mama mpya kabisa. Leo dogo alikuja kumfokea Zara kishenzi, unaambiwa supu alikuwa kaiweka kwenye friji, kaenda kaikosa na akajua kabisa huyu boya ndo aliichukua. Zara alimpiga bao la nguvu huyo na akamwambia mimi sio rika yako kujibizana na mimi kama hivyo, sawa eh? Mzee akafika pale na akauliza mbona kelele nyingi tena? Zara alivyokuwa mbaya sasa, akasema binti yako kanipiga. Lucia akashangaa, jamani mimi nimekupiga saa ngapi hiyo? Mzee akampigisha kwanza dogo magoti pale na akamtaka muombe samahani Zara bila ya kusita. Zara kakabidi katii tu maskini kuomba samahani kwa makosa ambayo hahusiki nayo kabisa. Haya bana, siku chache baadaye mzee alipata safari yenyewe ya kikazi. Basi wakawa wanaagana na malaya wake pale. Oh, samahani familia, ila huyu dada ana hadhi hata ya kuitwa mwanamke, kwa hiyo mtanivumilia tu kwa majina ambayo nitakwenda kumuita. Baada ya muda Zara akiwa kabaki peke yake pale, muda mchache sana baada ya Wilson kuondoka, akapokea simu ya hospitali kwamba Wilson kapata ajali na hali yake si mbaya sana, ila kaathirika maeneo ya kichwani. Baada ya muda mzee akarudi nyumbani, lakini ajali ilimuaffect kwa kiasi kikubwa sana upande wa ubongo, kiasi kwamba akawa kipofu haoni tena chochote. Malaya wake akamchukua na akampeleka mpaka chumbani kwake. Binti yake naye akaja maskini na akajua baba yake kwa sasa hivi ndo kashakuwa kipofu na pengine hataona tena milele. Ila mi naona pengine dunia inamlipa kwa namna nyingine, si ndio eh? Kama akaamua kumfukuza mke wake tena kikatili kama vile, haya yanamstahili kabisa kumtokea. Yaani Lucia hata kukaa muda mrefu na babake, wapo wanachekacheka pale maskini, mastori mengi. Akaja Zara na akamtaka Lucia aondoke aende chumbani kwake. Mzee anataka kupumzika kwa sasa hivi. Hata hivyo nimekamisi sana kabinti kangu, ni muda sijaona tabasamu lake. Ila bado Zara akasisitiza Lucia aondoke aende chumbani kwake, na kweli mzee Lucia kakakubali na kakaondoka kwenda chumbani kwake kinyonge sana maskini. Siku inayofuatia mzee alikuwa anamuita Zara na kuna kitu mzee alitaka Zara amsaidie. Zara naye kashaanza kuona kero kabisa, kukaa na jitu alioni sijui na nini. Kwa hiyo akawa anavunga, wakati mwingine anajifanya kabisa kwamba asikii. Lucia akaja akamuuliza, wewe si babangu kakuita unajitia kama umsikii? Akamtolea tu jicho baya bila kumjibu lolote lile. Lucia akatoka moja kwa moja mpaka kwa babake na akamwambia kwamba amekusikia vizuri sana, ila kagoma tu kukujibu na kagoma kwa kusudi kabisa, sio kwamba yupo bizo wala nini. Mzee akajibu, hapana bana, hawezi kuwa anafanya hivyo kwa makusudi, itakuwa labda kuna mambo kidogo yanamsumbua kichwani mwake. Dogo akaona sawa bana mzee, kwa sasa hivi hutaki kabisa kuniamini, ulitaka kusaidie nini hapa? Mzee akasema nilitaka nisaidie kumpigia daktari. Akatoa simu akampa dogo pale, akamwambia mpigie daktari wake ili ajue ni lini anarudi hospitali. Usiku wake Lucia alimpigia mama yake simu na wakawa wanaongea mawili matatu pale. Dogo akamsimulia mama kila kitu mpaka mzee alipotoka akapata ajali, na kwa sasa hivi babake ni kipofu kabisa, wala haoni chochote kile. Na huyu mwanamke anaigiza kuwa ni mtu mzuri, lakini kiundani ni shetani kabisa. Mama akawa anamsika kama vipi amfuate aje amchukue wakae pamoja sasa hivi. Dogo akagoma bana, badala yake akamwomba mama ndo aje kumjulia babake hali, akumbuke kapata ajali barabarani kule. Na kingine, hata kama kweli kwa sasa hivi hawapo kwenye mudi nzuri, lakini wao bado ni wanandoa. Kweli bana. Siku inayofuatia asubuhi na mapema sana, Alison alikuwa kafika nyumbani kama binti yake alivyokuwa kamuomba tu. Mlangoni hapo kakutana na Zara, akamuuliza hey, umefuata nini hapa? Alison akajibu kamfuata Wilson. Zara akasema huyo Wilson wala hataki kukuona. Akaingia Lucia pale kwanza akamuao mamake, na Zara akaondoka kufika mpaka chumbani kwake. Lucia naye pia akaingia, akamwambia baba, mama yupo nje kaja kukujulia hali. Mzee akajibu nenda mwambie nataka kupumzika kwa sasa hivi, sipo kwenye mudi ya kuonana na mtu yoyote yule. Du, hili sio jibu ambalo dogo alitarajia kabisa kutoka kwa mzee wake. Alitarajia labda babake atakuwa na shauku ya kumuona mke wake. Kwa hiyo kinyonge sana akamrudia mamake na akamwambia mzee kagoma kuonana na wewe. Mama naye akawa anamwambia ni muda wao sasa waondoke, waende wakakae kwa pamoja. Ila Lucia akagoma akidai kwamba kwa sababu mzee wake ni kipofu hawezi kumwacha na huyu mwanamke. Yule malaya hajali kabisa kuhusu baba yake wala hajali kuhusu usalama wa baba yake, anajijali yeye peke yake tu, yani kwa kifupi ni mbinafsi. Lucia ni mdogo sana kweli, lakini maarifa yake ni mengi kinoma. Na kweli bana, Zara anajitia mwema sana kwa mzee, lakini ni mbaya sana huyu mwanamke. Wilson akawa anazishuka ngazi pale huku akiwa anaita Zara, lakini yeye muda wote yupo kimya, kajikalia hapo kwenye makochi na sio kwamba amsikii, anamsikia mzee vizuri sana yani anavyohangaika hapo hadi akaanguka chini pale na kidogo aumie. Ndo akajitia kuja pale eti kumnyanyua na kumwambia oh, nilikuwa busy sikuwa nakusikia, samahani nilikuwa jikoni. Wakarudishana mpaka chumbani. Ilipofika usiku kabla ya kulala, Zara akadai kwamba kuna mambo yanamsumbua sana Kichwa chake, na kuna anti yake ambaye kwa sasa hivi huyo anti anaumwa sana, inatakiwa afanyiwe surgery na inahitajika kama naira milioni 1 hivi ili kusudi hiyo surgery kukamilika. Mzee akamwambia huna haja ya kuumiza kichwa chako na wala usijali sana kwa sasa hivi, kwa kuwa upo na mimi tu, jambo lako ni jambo langu. Kwa hiyo hiyo naira milioni 1 nitakuwekea kwenye akaunti yako ili kusudi ukamtibia anti yako huko. Nipe simu yangu hapa tufanye malipo kwa sasa hivi. Kweli bana, akatoa simu upesi na mzee akatia pesa. Muda huo huo simu ya Zara ikaita na ilikuwa ni mida ya usiku mwingi sana. Mzee akamuuliza nani tena huyo saizi anakupigia? Akajibu oh, si yoyote, kwa hiyo wala hata usijali sana. Mzee akaona sawa tu, kama si yoyote muhimu hakuna shaka. Mida kidogo mzee akiwa kapitiwa usingizi akatoka kwa pembeni akiwa ananyata ile kinoma yani, na akiwa anaenda kupokea simu. Hii ina maana na mtu mwingine wa pembeni, na kingine hakuna cha anti aliyekuwa anaumwa, bali huu ni wizi wa wazi wazi. Sasa kwenye yale maongezi yao na nini, Lucia alikuwa anayasikia na kuyaona vizuri sana yani. Kwa hiyo akaja kwa babake na akawa anamwambia kwamba huyu Zara si mtu mzuri, nimemsikia mara kibao anaongea na simu. Zara naye ni mshapo kweli yani, akawa anamwahi Lucia kabla hata ya kufunguka ukweli wote, na kila mara akawa yupo mbele yake, yani kabla hajaropoka Zara anamwahi kwa mbele, na kingine akahakikisha mpaka katoka nje, akamfuata akampa bao la nguvu huyo, akamwambia ukiendelea kunifuatilia nitakushushia mabao mengi kama mvua. Dogo akamwambia nataka nikupe ahadi moja tu, wewe utaishia pabaya na babangu atakuja kujua kila kitu, na kingine mamangu atarudi kwenye hii nyumba, wewe subiri, ni swala la muda tu. Zara akaondoka ile jipe moyo. Leo mzee alikuwa anaagana na Zara na anakwenda tena hospitali kwa ajili ya kuonana na daktari wake sasa. Kwa hiyo alivyotoka akakaa huko muda mrefu sana, akapiga simu kwa Zara na akasema yeye amekwenda zake Abuja na atakaa huko kwa muda usiojulikana, lakini si chini ya wiki 2. Zara baada ya kuhakikisha mzee atakuja nyumbani leo wala kesho, mapema sana akamleta Mr. Kuweza wake nyumbani, yule ambaye huaga wanaongea chemba kwa chemba yani. Na kingine akawa anamwambia jihisi kama upo nyumbani kabisa, jihisi kama upo kwako, maana hapa ni nyumbani kwangu kwa sasa hivi, nafanya chochote kile unachotaka. Wakiwa wanabembelezana bembelezana pale, akaja dogo akasema nimeona kuna jitu limeingia humu ndani, kwa hiyo nilitaka kujua hilo jitu ni nani, tena kwenye nyumba ya babangu kabisa. Zara akamwambia wewe tangu lini umeanza kufuatilia mambo ya watu wazima? Aya, kaniletee maji huko. Dogo akatoka na akarudi na glasi ya maji kweli. Zara akayapokea na akampa Mr. Kuweza, kisha akamtimua dogo apishe vitu vya watu wazima vifanyike. Siku inayofuatia, hata hivyo, ile jamaa ambalo linaitwa Mike sio jitu zuri kabisa yani. Alikuwa anaongea na simu anasema kwamba hiyo hela hivi karibuni itakuwa imetoka kabisa na tutaondoka mapema Nigeria, tumwache kila mtu akiwa analia. Dogo akaja pale na kumwambia hey, Mr. Mike, kama unavyojiita tu mwenyewe, najua wewe na Zara mipango yenu ni ipi, na mipango yenu ni mibaya sana kwenye familia yangu. Sijui unafanya nini kwenye chumba cha baba na mamangu, ila siku zenu zinahesabika na ukweli utakuwa wazi hivi karibuni. Mike akasema wewe bwana sina muda wa kujadili hayo na wewe. Siku zikawa zinaenda, jamaa limejiachia kabisa kwenye nyumba ya watu, tena nyumba ya mwanaume mwingine ka relax, anafanyiwa na massage hapo. Wakiwa wanapeana massage taratibu pale, mara akaingia mzee anaita Zara, walishtuka kishenzi, maana mzee kaja bila ya taarifa, ila kwa kuwa haoni, hii ikawa ni advantage kwao. Kwa hiyo wakajifanya kama hakuna chochote kinachoendelea, na Zara akajifanya yupo peke yake tu chumbani, akampokea mzee pale, jamaa nalo likabeba vitu vyake kimya kimya, likawa linaondoka. Zara akamwambia Wilson, hukufunga mlango vizuri eti, ngoja nikusaidie kwenda kuufunga. Mzee akasubiri kweli, na alipomaliza Zara akarudi. Mzee anasema kwamba madaktari wamesema yeye hataweza tena kuona na hakuna linaloweza kufanyika yeye kuona tena. Kwa hiyo ameamua kukubali hatima yake tu, ameamua kukubaliana na kila hali. Lucia naye kama kawaida yake kuropoka, akataka kumpa babake gazeti kuwa kuna mtu ambaye amekuwa akija nyumbani kipindi yeye hayupo. Na Zara kama kawaida amekuwa anamuwahi sana mbeleni, kabla hajafunguka ukweli amekuwa wa kwanza kutokea. Akamwambia ha, Lucia unamwongelea mtu ambaye ni ndugu yangu ambaye kwa sasa hivi yupo getini hapo. Hapo hapo akatoa mbele lingine kwa Wilson kwamba binamu yake yupo getini kule, anaomba kuingia ndani kama hatojali. Dogo akasema hapana baba huyo so. Mzee akamwambia Lucia nyamaza. Lucia naye maskini akaondoka, maana kila anachosema aminiki. Mzee sijui kapewa limbwata gani huyu. Akamleta na akamtambulisha kwa jamaa pale na nini kwamba eti huyu ni Mike binamu yake, na Wilson akaamini kabisa 100 kwa 100. Na baada ya hapo kutambulishwa, yeye akaondoka kuelekea chumbani kwake. Hawa wakabaki wanashikana ovyo pale, hawana hata tone la uoga, maana mzee siaoni tena, kwa hiyo wanajiamini kupitiliza. Siku inayofuatia Zara akamfuata Wilson na akawa anamwambia kwamba ndugu yangu Mike biashara zake zinaenda mrama, anahitaji kiasi kidogo cha hela ili kuinua biashara yake na kuiweka kwenye mstari ambao ilikuwepo tangu mwanzoni. Akauliza kwani anataka kama shilingi ngapi kuiweka biashara yake imara. Zara akasema ni kama naira 200,000 hivi. Sasa hiyo sio hela nyingi sana kwa mzee. Akamwambia niletee cheki basi na unisaidie kumwandikia. Chapu sana Zara akaenda akazileta cheki zilipokuwepo huko, na mzee akasema kwamba andika naira 250,000, hiyo nyingine itamsaidia kwenye mambo mengine. Mzee Kawaongeza kabisa, ila bado ili jitu huku likawa litosheki yani. Anamwambia naira 500,000, andika naira 500,000. Na kweli bana, baada ya hapo mzee akatia saini vizuri kweli, ili kusudi cheki kwenda kutolewa hela sasa. Baada ya hapo akachukua ile cheki akaenda kumpa boya wake cheki ya naira 500,000, na wao wameambiwa waandike naira 250,000 peke yake. Mike akaona msubiri kwanza, akawa anamuuliza Zara, huyu mzee katoa hela nyingi kama hivi, tena akatoa kwa mara moja bila hata kujiuliza, ina maana atakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kifedha, hii itakuwa sio chochote kwake. Akamwambia unahisi huyu mtu kwenye akaunti yake atakuwa na kama shingapi hivi? Zara akajibu kwenye naira milioni 100 au zaidi. Akashangaa, alafu bado tupo hapa tunateseka na jua la Lagos, nataka hizo hela ziwe za kwetu, tumfanye zitoe hizo hela hata by force, ili kusudi tuondoke kabisa kwenye huu umaskini na tukaenjoy maisha yetu huko na nini. Zara akajibu hata hivyo nimeipenda hiyo na nimependa mpango wako, kwa hiyo mpango ni upi sasa? Jamaa akasema wewe tulia, mpango wenyewe ni huu hapa. Hatujajua ni mpango gani, ila mzee huko alikuwa yupo na huzuni kishenzi, machozi yanamtoka tu maskini hapo. Lucia akamuuliza shida nini babangu, kuna kitu hakipo sawa eti? Akajibu hapana hapana. Ni lini umewasiliana na mamako? Akajibu hata leo wamewasiliana asubuhi na yuko poa sana yani. Mzee akaanza kujilaumu pale, anasema nilimkosea sana mamako, nilimkosea sana Alison. Lucia akamuuliza je, umemkumbuka mama? Mzee akujibu, ila uso wake unaonyesha ni dhahiri kammisi mke wake. Baadaye dogo akapiga simu kwa mama yake na akamsimulia kila kitu kwamba mzee kammisi na nini, leo kamuulizia sana mpaka machozi yakawa yanamtoka. Mama akataka kukata ile simu. Dogo akamwambia hata hivyo sicho nilichokupigia, nataka uje nyumbani. Zara siku hizi anapika kwa ajili yake na huyo boya wake tu, hatupikii sisi kabisa. Yaani anamsahau sana mzee katika suala la chakula. Nilikuwa nawaza uje basi hata utupikie, na kingine kama huwezi kuja kutupikia basi utubebee chakula tuje kula sisi. Kwenye maongezi ya mama inaonekana alikubali, na siku inayofuatia asubuhi na mapema sana akawa kafika nyumbani kwa ajili ya kuleta chakula na akampa Lucia pale. Lucia akafurahi sana unaambiwa, ila kabla bi mkubwa hajaondoka, Lucia akamwambia kwamba asubiri kidogo tu amuone walau mzee wake akiwa anakula. Alison akakubali na akasubiri kweli mpaka watakapomaliza kula. Mzee akiwa anakula pale akaanza kutoa sifa kwa chakula hapo hapo. Mzee akamwambia umejua kupika kama mama yako, nakumbuka mara ya mwisho chakula kitamu kama hichi nilikula akiwa kapika mamako. Mzee hakuishia kusifia chakula tu, akaanza kufunguka pale pale pia. Anasema Alison, nimekukumbuka sana. Muda huo mama hajaondoka, kwa hiyo papa pale anasikia kila kitu. Mzee anasema ni kweli nilikukosea Alison, lakini popote ulipo natamani tena uwepo wako na ninatamani unisamee. Naomba unisamee uje tuendelee kuishi kwenye nyumba yetu. Alison akashindwa kujizuia, maskini mwenyewe ana machungu kishenzi yani, akaamua kuondoka pale. Dogo akamwambia mzee usijali, usijali kabisa baba, na imani mama atarudi hivi karibuni na atakwenda kukusamee kabisa yani. Usiku wake Zara akamuita Lucia na akamwambia najua hunipendi, nami pia sitaki unipende hata kwa bahati mbaya, ila nataka kuondoka, nataka kuondoka kabisa kwenye maisha yenu. Nataka weekend hii tuongozane kwa pamoja, unisindikize kwenda sokoni, na baada ya hapo utaniona tena kwenye maisha ya babako. Lucia akaona fresh tu kama hivyo kwenda sokoni kwa pamoja, kisha uje uondoke kwenye maisha ya babangu, wala hakuna tatizo. Kakakubali wataenda kwa pamoja hilo soko. Siku inayofuatia kama kawaida, Alison kaja nyumbani mapema kweli, ila leo alikutana na Zara. Akamuuliza hapo unafanya nini? Emfanye uondoke sasa hivi. Kinyonge sana mama akawa ananyanyuka kwa ajili ya kuondoka pale, ila leo Wilson akajibu hatoenda popote. Zara akauliza unasemaje? Lucia akamjibu umemsikia babangu vizuri, kasema hatoenda popote. Akataka kumbamiza bao pale, mzee akalidaka na kaliona vipi na yeye ni kipofu. Alafu akamwangalia Zara akamwambia unashangaa si ndio? Naweza kuona. Akatupa na ile fimbo chini kule, akamwambia unakumbuka uligoma kunipeleka hospitali ukisema sio sehemu yako unaipenda, lakini nilipokwenda hospitali madaktari waliniambia kuna asilimia 50/50 ya mimi kupona, na nilipokupigia nikakwambia nakwenda Abuja, huko ndipo nilipokwenda kufanya surgery ya macho na macho yangu yakapona kabisa. Nikarudi nyumbani kwa ajili ya kukupa taarifa nzuri, nikasikia upo na mtu kwenye nyumba yangu, mpo mnaongea na nini. Hapo ikabidi niigize tena mjinga, ila pia ile siku mlipopanga kuniibia pesa zangu pia niliwasikia wewe na Mike, niliwasikia vizuri sana kwenye mipango yenu, na mpango wenu katika kuiba pesa zangu ulikuwa ni huu hapa. Mlipanga kumteka binti yangu ili kusudi niwape pesa nyingi mnazotaka. Dogo naye akasema oho, kumbe ndio maana ulitaka kunipeleka sokoni weekend hii. Alison naye akaanza kule, wewe ni shetani, yani wewe ni mbaya sana wewe mwanamke. Mzee naye bado anasema kwamba unajua kwa nini bado huyo Mr. Kuweza wako au huyo binamu yako ambaye umeamua kunidanganya hajarudi mpaka kwa sasa hivi? Nikwambie tu sasa hivi yupo kituo cha polisi, na kingine wewe utakao mundani, mlinzi hatakuruhusu kabisa kutoka nje mpaka afisa wa polisi waje kukuchukue na wakupeleke unako kustahili wewe. Zara akaomba sana samahani pale, kakaomba sana Unaambiwa omba omba na wewe mzee akagoma bana, na kwa sasa hivi anamuona ni kama shetani tu. Zara hafai kabisa kusamehewa, ni bora aende akakae nyuma ya nondo kwa muda hivi ajifunze kidogo nini maana ya maisha. Na mimi naona mzee hajafanya maamuzi mabaya kabisa, kuliko angewapiga angewaua, maana sio kwa hasira alizokuwa nazo mwanzoni, zilikuwa ni hasira za kuua kabisa, lakini busara imemwendesha na akaamua kuchukua maamuzi kama hayo. Kisha baada ya hapo akamgeukia mke wake akamwambia, najua nilikukosea sana Alison, nilikutukana kwa vile ulivyokuwepo, nilikutukana kwa kila kitu yani, lakini leo naomba unisamee. Mama mpaka machozi anamtoka maskini, na siku hizi anapendeza, anazingatia kodi sopo unaambiwa, na sheria ni ile ile, ukiachika pendeza. Mzee anaendelea kusema kwamba ni kweli niliteleza, lakini kwa sasa hivi nimesimama, nimesimama tena, naomba samahani na anataka waendelee na maisha yao kama kawaida. Mama akakubali bana, tena kiroho safi kabisa. Hapo mzee kama hajajifunza katika hili, atakutana na lingine kubwa zaidi, wala hakutakuwa na msamaha juu yake. Dogo naye akafurahi pale na nini, familia imerudi tena kwenye upendo mwanzoni. Na hapo ndo unakuwa mwisho wa huu mzigo unaitwa Before My Eyes ya Mswahili. Mwanafamilia, mimi nakukumbusha siku zote ubaya uwaga unajirudi. Akiba haiozi. Akiba unayoiweka leo ndio akiba hiyo hiyo utaipata kesho. Ukiwa muungwana wala utaumia na wala utapungukiwa popote pale. Najua hii movie umeipenda. Kama hivyo basi, shuka chini kwenye comment hapo, niambie maoni yako. Umeonaje hii kazi? Na kukumbusha kitu mwanafamilia, kama bado hujasubscribe, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Lakini pia tuna ile channel yetu ya WhatsApp, hakikisha pia tayari umeshajiunga mule na umekuwa mmoja wa ile familia kule kwa update zaidi za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Ulikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho, niite Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya